I give glory to God for His grace.
Namshukuru Mungu kwa utukufu wake na neema yake.
This week I was in Kigoma.
Wiki hii nilikuwa Kigoma.
We attended there the conference for 2 days.
Tulishiriki kongamano la siku 2.
We had almost more than 600 pastors.
Tulikuwa na wachungaji zaidi ya 600.
We have seen the glory of God.
Tumeona neema ya Mungu.
Pastors from the Lake Zones,
Wachungaji kutoka kanda ya Ziwa,
they have seen the glory of God. Pastor Godwin, Pastor Samuel from Uganda,
Pastor Godwin na Pastor Samuel kutoka Uganda,
and Missionary Timothy of China.
Na missionary kutoka China.
We are there together to preach the word of God.
Tulikuwa hapa pamoja kuhubiri neno la Mungu.
We have seen God and His power.
Tumemwona Mungu na neema yake.
Today I'm back in Dar es Salaam.
Leo nirudi Dar es Salaam.
Have a new anointing.
Nina upako mpya.
Have the election of the Lord.
Nina njia ya Mungu.
God has something for you.
Mungu anacho kitu juu yako.
I want to invite you on the service of tomorrow.
Nataka kukualika katika ibada ya kesho.
Tomorrow God will also show His glory.
Kesho Mungu ataonyesha neema yake.
Make sure you don't miss that service of tomorrow.
Hakikisha ukose neema hii.
The Holy Spirit will be here to speak with you.
Neema, nguvu ya Mungu itakuwa nayo kuongea nayo.
The Holy Spirit will be here to reveal the miracles, signs and the wonders of the Lord.
Nguvu ya Mungu itakuwepo hapa kuonyesha ishara ya miujiza yake.
Tomorrow is your day.
Kesho ni siku yako.
Never miss that opportunity.
Usikose fursa hii.
You will see the glory of God.
Utaona neema ya Mungu.
Our church is located at Majoe.
Kanisa letu linapatikana Majoe.
It is called Pentecost Horeb Church.
Linaitwa Pentecost Horeb Church.
I invite you tomorrow.
Na kualika kesho.
If you want to learn the word of God,
Ukitaka kusikia neno la Mungu,
if you want to understand who really God is, never miss tomorrow's service.
ukitaka kuelewa Mungu ni nani, Usikose ibada ya kesho.
God loves you.
Mungu anakupenda.
We shall be together.
Tutakuwa pamoja.
Make sure don't miss.
Hakikisha ukose.
My name is Pastor Bright Nyahende.
Jina langu ni Pastor Bright Nyahende.
My interpreter is Brighton Bright Nyahende.
Mkalimani wangu anaitwa Brighton Bright Nyahende.
God bless you.
Mungu akubariki.
I love you, man of God.